Katika masuala ya management kuna kitu kinajulikana kama delegation. Sasa delegation ni kule kuhamisha mamlaka ya kutekeleza majukumu kadhaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Na huyu anayehamisha mara nyingi huwa ni mtu ambaye ni superior hivi, anapeleka kwa subordinates wake. Huyu bosi huyu manake anachukua baadhi ya majukumu anayahamishia kwa wafanyakazi wake wa chini waweze kutekeleza. Hiyo ndo maana simple definition ya ama simple maana ya nani ya hii dhana ya delegation. Sasa ifahamike kwamba kuwapa mamlaka ya kutekeleza majukumu watu wa chini ni muhimu sana, kwa sababu tu kwamba wewe kama msimamizi wa kazi, wewe kama kiongozi, huwezi ukatekeleza mambo yote peke yako, huwezi ukajilimbikizia majukumu peke yako, maana ni kwamba hata ufanisi utapungua. Kwa hiyo huwa inapaswa kufika mahali kwamba lazima watu watekeleze majukumu mengine, lazima uachie wengine waweze kutekeleza. Lakini pia kwa kuwapa hayo majukumu ya kutekeleza, maana yake ni kwamba unaijenga ile timu yako unaboresha ufanisi wa utendaji kazi kwa ile timu yako, kwa sababu tu umewachia baadhi ya mambo wanaweza kuyafanya. Kwa hiyo wanaweza kujiamini, wanaweza kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi, as long as unawashirikisha katika majukumu mbalimbali ya utekelezaji. Sasa leo mpenzi mtazamaji wangu, ninakupa tips 6 muhimu ambazo unapotaka kudelegate ama kabla ya kudelegate ama wakati wa kudelegate lazima uzingatie ili uweze kuwa na delegation ambayo ni nzuri, wewe kama manager, wewe kama kiongozi, kama msimamizi wa kazi. Kwamba la kwanza kabisa la kuzingatia katika kudelegate ni kwamba chagua majukumu ya kudelegate. Inawezekana ukawa na majukumu mengi sana. Sasa si majukumu yote unaweza ukadelegate, mengine unakuta ni nyeti zaidi ambayo lazima kuyafanye wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo jitahidi sana kuangalia yale majukumu ambayo nadhani haya nikimwachia subordinate wangu, haya nikimwachia mfanyakazi wangu ayafanye, maana ni kwamba atayafanya bila shida na kutokana na labda sio nyeti sana. Kwa lazima uchague majukumu ya kudelegate na si kila jukumu lazima uweze kudelegate. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba lazima ufahamu ule uwezo wa wale unaoachia majukumu ya kutekeleza, mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali. Unajua huyu ana experience gani, mfanyakazi fulani ana skills, ana ujuzi wa aina fulani, mfanyakazi fulani ana uzoefu wa aina fulani. Kwa hiyo lazima uangalie nani anafaa kupewa jukumu la aina gani. Lakini jambo la tatu, mpenzi mtazamaji wangu, la kuzingatia unapo delegate ni kwamba hakikisha kwamba wale ambao unawachia mamlaka ama madaraka ya kutekeleza majukumu mbalimbali, maana ni kwamba hakikisha kwamba unawapa resources za kutosha, wape rasilimali za kutekeleza majukumu vizuri kiasi kwamba wasikwame, ile kazi isifike mahali ikawa ni ngumu kwa sababu hujawapa resource. Kama ni fedha zinahitajika wape, kama ni muda wa kutosha pia wape. Lakini kama ni vitendea kazi vingine, maana ni kwamba wape, kama even training kama ni necessary wape, ili waweze kutekeleza majukumu vizuri. Lakini jambo la nne, mtazamaji wangu, ni kwamba unapodelegate jitahidi sana kuwa mvumilivu. Kuna watu wengine wanakosa uvumilivu. Kazi ambayo umezoea kuifanya kila siku, ambayo pengine unaweza ukaitumia saa moja kuifanya, kwa mtu ambaye ni mpya umempa, yawezekana wakati mwingine ikatumia labda masaa mawili matatu. Sasa sio lazima kazi zile zinazofanywa zifanywe kwa muda ule ule ambao wewe ulitarajia kuweza kukamilisha ile kazi, kwa sababu kumbuka yule mtu ndo mara ya kwanza unampa ile majukumu. Wewe unaweza kufanya kila siku, ndio maana unafanya labda kwa haraka, lakini yeye kwa sababu ni mpya, ni kwamba mpe time, mpe muda aweze kufanya, na mwisho wa siku akizoea atafanya pengine kwa wakati ule ule ambao wewe ulikuwa unadhani ingeweza kukamilika ile kazi. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, mpenzi mtazamaji wangu. Ni vyema sana kuangalia matokeo. Je, kazi yako uliyotazamia imekamilika? Imekwenda vizuri kama ulivyotarajia? Lakini si kuangalia ule mchakato. Mchakato inawezekana wakati mwingine sio muhimu sana. Kwa maana kwa lugha nyingine ni kwamba sio lazima, kwa mfano, zile njia ambazo unazipitia katika kutekeleza jukumu fulani na mwingine au unayemwachia apitie njia zile zile. Wewe angalia kazi yako imekamilika vizuri, bila kuwa na athari zozote hasi, basi inatosha. Lakini si mpaka uangalie, si lazima uangalie ule mchakato uliotumika katika kutekeleza ile majukumu. Kwa hiyo ujali sana matokeo kuliko mchakato wa kutekeleza lile jukumu ambalo umelikabidhi litekelezwe na mtu fulani.
Lakini jambo la mwisho kwa leo, mpenzi mtazamaji wangu, unapo delegate ni kwamba jitahidi sana kutoa feedback. Jitahidi sana kutoa feedback. Sasa feedback hii unayoitoa, maanake jitahidi sana kuwa makini sana katika kutoa feedback. Ikiwa ile timu yako imefanya kazi vizuri, ikiwa watu walioachia mamlaka kufanya majukumu mbalimbali wamefanya vizuri, basi wapongeze. Ndio feedback inavyotakiwa kuwa namna hiyo. Lakini ikiwa labda hawajafanya vile ambavyo ulivyokuwa unatarajia, aidha wamekosea kidogo au hawajafanya tu vizuri, maana ni kwamba basi tumia ile constructive criticism, wakosoe katika namna ya kujenga, mtu aelewe kwamba next time anaweza akajirekebisha ili aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini sio unakuwa tunatoa negative feedback. Hata kama mtu amekosea, maana jitahidi kutumia lugha nzuri kuweza kumkosoa na hatimaye next time ataweza kujirekebisha na kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini wakati huo pia pata feedback kutoka kwao. Waulize wakati mwingine kwamba wanadhani nini kifanyike, ama wapi sababu gani labda kama wamekosea, au sababu gani kama wamesababishwa wafanye vizuri zaidi. Pata feedback kutoka kwao ili kuweza kuboresha zaidi next time.